Mambo vipi, mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Klabu ya Simba ilitangaza kwamba siku ya tarehe 4 Septemba mwaka 2021, siku ya Jumamosi, kwamba ndio siku ambayo watatambulisha jezi zao mpya. Taarifa hii ilitolewa na afisa habari ambaye ni kaimu Ezekiel Kamwaga. Sasa baada ya kuzungumza maneno hayo, lakini baada ya siku moja jezi hizo za Simba zikaonekana kama zimevuja hivi. Sasa baada ya kuvuja jezi hizo, kwa hiyo Simba wakaona kama jambo hili sasa halitakuwa kubwa siku ya Jumamosi. Kwa hiyo wafanye haraka haraka ili pia wawe tayari kwa upande wa mashabiki kupokea jezi zao mpya. Sasa Simba tayari wametambulisha uzi wao mpya, lakini kabla hatuja kwenda kuutazama uzi wao mpya hapa, hatuja kwenda kuutazama uzi mpya hapa, wewe tu fahamu kwamba klabu ya Simba siku ya leo wamesema kwamba slogan ya Simba Day 2021 ni one team one dream. Nikimaliza na asubuhi tu twendeni wenye nchi. Alikuwa ni kaimu mkuu kitengo cha habari na mawasiliano Ezekiel Kamwaga ndiye amesema hivyo kwamba slogan ya Simba Day 2021 ni one team one dream, tukimaliza na asubuhi tu twendeni wenye nchi. Lakini pia Ezekiel Kamwaga ameongeza kwamba maombi ya jezi kutoka kwa mashabiki wa Simba yamekuwa makubwa sana na uongozi umeona ni vyema kuwasikiliza. Natangaza rasmi kwamba kuanzia sasa jezi mpya za Simba zinapatikana kwenye maduka ya Vunja Bei nchi nzima. Lakini pia Ezekiel Kamwaga pia ameongeza viingilio vya Simba Day 2021, Platinum kwa shilingi 200,000, VIP 30,000, VIP B na C shilingi 20,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Kaimu mkuu kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya Simba Ezekiel Kamwaga ndiye ambaye amezungumza. Lakini sasa hapa twende tuzitazame sasa jezi za Simba jinsi ambavyo zilivyo. Sasa hizi ni jezi za nyumbani nyekundu kama ambavyo unatazama hapo, wakiwa wamevalia pia wachezaji wa Simba kama unavyoona Sports Pesa, Mo Extra, lakini pia kuna maneno maneno kidogo juu. Alafu pia jezi zimekaa vizuri kweli kweli. Angalia soksi hizo, ni jezi ambazo zitakuwa ni za nyumbani. Sasa jezi za ugenini kama ambavyo unatazama hizi hapa nyeupe, unaona hapo mbele kuna John Bocco, Baka, Duncan Nyoni nyuma, Mugaru, Pascal Wawa, Bernard Morrison, Kanoute. Kama ambavyo unaona pia wamevalia jezi jinsi ambavyo zina muonekano mzuri kweli kweli, hizo ni nyeupe. Sasa twende jezi za tatu ambazo pia zitakuwa zinatumika kama za ugenini pia. Kama mwenyeji atakuwa anavaa jezi zenye rangi nyekundu na nyeupe, kwa hiyo Simba watakuwa wakivalia jezi hizi za uzambarau uzambarau kumbari kama ubru hivi, lakini ndizo jezi ambazo pia zitatumika huku wakiwa na soksi nyeupe chini. Angalia jinsi ambavyo mambo yalivyo. Jezi zinaonekana zina muonekano na viwango vyote 100% zipo kwenye ubora wa hali ya juu sana. Sasa jezi za mazoezi ni hizi hapa ambazo hapa Simba wamezivalia, zina wekundu kwa juu afu pia zina uzambarau kwa chini. Kwa hiyo hizi zitakuwa ni jezi za mazoezi kwa upande wa Simba. Sasa hizo ni jezi aina nne ambazo Simba wamezitambulisha kwa siku ya leo. Kwa upande wako pia toa maoni yako kwa jinsi ambavyo unazitazama jezi hizo. Jezi ya nyumbani, ya ugenini, lakini pia jezi ya tatu, halafu na jezi za mazoezi.
Kwa upande wako, kwa jinsi ambavyo unazitazama jezi zilivyo, ambavyo zina muonekano ambao unaonekana uko bora zaidi, kwa upande wangu, kwa jinsi ambavyo unazitazama naziona kabisa kwamba ni jezi zenye mvuto zaidi. Je, kwa upande wako pia jezi unazionaje? Ziko kwenye ubora wa hali ya juu au zipo kawaida? Toa maoni yako, mimi nitayapitia. Mimi naitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia hivyo hivyo Swahili Media. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.